Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
A very good morning to you. Welcome to Workers' Prayer on Monday.
Habari za asubuhi, karibu kwenye mambo ya wafanyakazi Jumatatu.
Yeah, before we pray for the workers, listen to what Proverbs 22 verse number 29 says.
Kwa kabla ya kuombea wafanyakazi, sikiliza kile Mithali 22 mstari wa 29 isemacho.
Do you see a man who excels in his work?
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
He will stand before kings.
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
He will not stand before unknown men.
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
We see here how to get to the top,
Tunaona hapa jinsi ya kwenda juu,
how to get to success
jinsi ya kufanikiwa kama mfanyakazi, kama mwanafunzi,
as a worker, as a student, as a business person.
kama mfanya biashara.
You have to do not just a good job,
Unapaswa ufanye sio tu kazi nzuri,
but exceptional work.
bali kazi bora, bali kazi ya bidii.
Exceptional work. Nobody goes to the top by being good people.
Hakuna yeyote awezaye kwenda juu kwa kuwa tu mtu mwema, mfanyakazi mzuri, mfanyabiashara mzuri, mwanafunzi mzuri.
A good worker, a good business person, a good student. No, those who do an exceptional work, they are the ones who go to the top.
Wale wafanyao kazi kwa bidii ndio waendao juu.
Be an exceptional worker.
Kuwa mfanyakazi wa bidii,
Be a business person that you are exceptional towards your clients.
kuwa mfanyabiashara mzuri ambaye wewe unafanya kwa bidii katika biashara yako,
As the Bible promises here,
kama Biblia inavyoahidi.
when you excel, when you are exceptional in what you do, you will be to the top.
Unapofanya kwa bidii kwa kile ukifanyacho utakuwa juu.
You will not just get ordinary results,
Yaani huwezi ukapata tu matokeo ya kawaida,
those casual results.
yaani matokeo ya kawaida.
No. You see exceptional ones.
Utaona yale ya bidii yale.
We see this, for example, in soccer players.
Tunaweza kuona hivi kwa wale wachezaji mpira.
It's not every soccer player who is at the top there.
Sio kila mchezaji mpira yupo juu,
Those who are just good. No.
wale ambao ni wazuri, hapana.
Those who do an exceptional work,
Wale wafanyao kazi ya bidii
they are the ones that teams fight for them.
ndio ambao timu inapambania.
Every team wants to sign them in the new season
Kila timu inataka kuwasajili katika mchezaji inayofuata,
because they are not just like anybody.
kwa sababu si kama kila mtu.
When people, they want to go to court, they are not just looking for any other lawyer. No.
Watu wanapoenda mahakamani hawaangalii tu mwanasheria wa kawaida, hapana.
They want a lawyer who is so exceptional in what they are doing.
Wanamwangalia mwanasheria ambaye ana bidii katika kile akifanyacho.
You might be doing something so small,
Unaweza ukawa unafanya kitu kidogo sana, ukiuza keki, maandazi,
selling fat cakes, yeah, mandazi. But if you do it in exceptional manner,
lakini kama ukifanya katika maana kwa bidii,
people will come running to buy from you.
watu watakukimbilia kununua toka kwako.
Did you understand how to get to the top?
Umeelewa jinsi ya kwenda juu?
The Bible says excel.
Biblia inasema fanya kwa bidii, fanya kwa bidii ukifanyacho.
Excel in what you are doing. Enough said. Now let us go to the break. When we come back, let's pray for the workers.
Sasa ngoja tuende mapumziko, tukirudi tutaombea wafanyakazi.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Kwa tumerudi sasa na wakati wa maombi.
Hold your glass in your hands, your water.
Shika maji yako mkononi mwako.
My God, in the name of the Lord Jesus Christ, we pray for all the workers throughout, my Lord, throughout this nation, throughout the continent, throughout the regions, throughout the world, my Lord, whoever Is, my Lord, part of this prayer. May you bless them, my Lord, with the spirit of excellence, for them to excel, for them to do an exceptional work in whatever they are doing. It might be a small business, it might be a small position at work, but we are absolutely sure that if they excel, they will go to the top as the Bible promises. Rebuke all the evil spirits on their ways. Get out, evil spirits. Live the life of these people and never come back. Be blessed right now.
Barikiwa sasa hivi.
May God consecrate the water you have.
Mungu atakase maji ambayo unayo katika jina la Yesu.
In Jesus' name, Amen.
Amina.
Drink your water right now and receive the strength of God.
Kunywa maji yako sasa hivi na upokee nguvu za Mungu
And get ready to go out there, my friend,
na uwe tayari kwenda huko nje na upate, nenda pigania,
and kill it and go for it and run for it.
yani ukikimbilie,
Grab it, let it be yours.
ukipate kiwe cha kwako, fanya kwa moyo wako wote na Mungu atakuheshimu.
Do it with all of your heart and God will honor you. We are back tomorrow with another episode.
Tutarudi kesho na sehemu nyingine.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.